Motown TV ilipata nafasi ya kufanya mahojiano na Juma Nature. Tumezungumza vitu vingi kuhusiana na Tigo Fiesta 2022. Tumtegemeje kumuona kwenye Tigo Fiesta?
Rudi kijijini, kwangu maisha yananiandama, nikifikiria na watesa baba na mama, baba na mama, mjini maisha.
Inawezekana ukaniona ama usinione kwa sababu ya Mungu hayo ya kwanza. Ya pili, unaweza ukaniona kwa sababu sasa hivi nakuja na kitu kingine kabisa, na kabla hata hiyo Fiesta unaweza kukuta mimi nimeshakaa na bosi, nishaongea naye vizuri tu na nataka nishushe vitu.
Lakini pia tumezungumzia kuhusiana na ndoto zake yeye kwenye siasa, maana kuna ma legend wenzake kama Professor J na wengine wengi tuliwaona kwenye siasa na walifanya vizuri. Je, tutegemee kumuona kwenye siasa na yeye?
Mi in short, kwenye siasa sijui nikwambieje. Mi usiasa kwa kweli mimi inakuwa ni vigumu kwa sababu tayari nimejitengenezea identity yangu. Mi ni mtu wa watu, mi naweza kutembea, wale hawawezi kutembea. Ukiambia tu tutembee hapa, tutoke hapa, tuende Zakemu hapa hapa nilipo mimi, hawawezi, lakini mi naweza. Alafu watu wote watu wangu, maana mziki ni wa watu. Unapotengeneza lyrics huku, unatengeneza lyrics kwa ajili ya raia na taifa lako kwa ujumla. Mtu mwingine anaweza kupiga AC tu muda wote na asitembee, asiongee na majirani. Sasa mimi nishazoea identity yangu.
Hiki ndicho ambacho haukijui kuhusiana na picha ya Juma Nature pamoja na rais wetu wa awamu ya sita, picha ambayo ilipatikana wakati wa kipindi cha kampeni. Wakati huo bado Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania sasa, hajakuwa rais, lakini Juma Nature anasema aliwaambia marafiki zake kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan siku moja atakuwa rais.
Tukalipiga picha, watu tulipiga na mimi nilipiga naye. Ndio ikawa hivyo.
Na ni mtu wa namna gani ambao mlikuwa mkikaa naye? Ni mtu wa namna gani? Amewalika kwenye chakula, ni mwongeaji sana, mcheshi au yupo vipi?
Hapana, yule mtu wa Mungu, yule yuko kwa na Mungu sana na analipenda taifa lake. Sasa why umeona kilichotokea. Mtu wa Mungu anawapenda watu wake, taifa lake pia. Nchi sasa hivi watoto wetu watafaidi. Mama usimchukulie kama unavyomuona, mpole, lakini maamuzi yake makubwa, kwa sababu anajua, anaelewa vizuri, na ndio maana ametafuta mataifa ya juu kusapoti nchi yetu sisi.